Matatizo yanayotu depress zaidi kisaikolojia sio yale yanayotuhusu sisi, ni yale yanayowahusu watu wengine in relation na sisi.
Kabisa, nakuelewa.
You see? Sasa inabidi usiwe makini sana na wewe tu, uwe makini na jinsi unavyo relate na watu wengine. Utakiwi kumpa mtu permission ya kukutesa maisha yako.
Usimruhusu.
Usimruhusu mtu akutese mitazamo yake, mambo yake. Unajua, na hayo yote kwa sababu tuko irresponsible, hatujipendi. Mambo yote yanayotokea nje sio ya kwako hadi ujihusishe nayo. Mambo ya kwako yanatokea ndani mwako. Ukiwa unaangalia mtu mwingine anavyo move ili na wewe move, ina maana unahitaji motivation.